Hujakosea kuwa sehemu ya mwanafamilia wa Bongo Digital TV kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini pia kwa kubonyeza alama ya kengele, kwani hii ndio sehemu pekee utapata story na update zote kutoka Bongo, hasa zilizo make headlines, lakini pia kutoka majuu. Na on mic ni mimi Voice of Siraji. Leo nina habari ya kustusha kidogo kutoka mkoa wa Simiyu. Mahakama ya Hakimu Mkazi Mkoa wa Simiyu imemhukumu Levinus Kidanabi maarufu kama Chief Sons kifungo cha miaka 7 jela pamoja na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 15 kwa makosa matatu ikiwemo kumkashifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kwa kuchapisha taarifa za uongo katika jukwaa la mtandao wa WhatsApp la Simiyu Breaking News kati ya Disemba 3 mpaka 4, 2021. Katika hukumu hiyo iliyotolewa Oktoba 19, 2022 baada ya kusomewa na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo Martha Mahumbuga, hakimu alieleza kwamba mtuhumiwa huyo alitoa taarifa za uongo kinyume cha sheria ya makosa ya kimtandao mwaka 2015. Aidha, mtuhumiwa huyo alikutwa na mashtaka mengine ikiwemo kutumia namba ya simu kinyume cha sheria bila kuwa na kibali kutoka mamlaka husika za mawasiliano hapa nchini, ambapo namba hiyo ilikuwa imesajiliwa kwa jina la Holo Jonas. So hii ni moja ya taarifa ambayo imestusha na ime make headlines hasa katika mitandao ya kijamii. Na wewe unaweza kuchangia na kutuambia adhabu hiyo imemfaa kwa kudondosha komenti yako katika comment section hapo chini, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina la Bongo Digital TV, a Voice of Siraji underscore.